Mr. Liam, nakushukuru sana, lakini ningependa pia nikuombe kitu kimoja. Huyu binti nataka uweze kumsimamia kama mtoto wako. Ninachotaka ni kwamba huyu binti ajue kwamba hii pesa ambayo tunaitumia hapa sio pesa ya mchezo, na mimi huko nyumbani nitakwenda kuzungumza naye. Haiwezekani sisi tumlete chuoni kuja kusoma na aweze kufanikiwa na maisha yake, alafu aje aunde kikundi cha watoto wapumbavu na kujidai watoto wa matajiri. Haiwezekani. Mama, mimi nadhani ni vyema ukakaa na kuongea naye kiutu uzima, kwa sababu wewe ni mama yake. Kwa hapa chuoni sisi huwa tunaendana na yale ambayo tunayowafundisha, na mwanafunzi asipofikia zile target ambazo tumeziweka, basi huwa tunamsimamisha masomo ama anakuwa disqualified kwa sababu anakuwa hajafikisha vile vigezo vya kuweza kuendelea, na ndiko huko mwanao ambapo anapoelekea. Sasa kabla haijafika huko, ni vyema ukazungumza naye. Yaani najilaumu sana mimi kama mzazi, najilaumu kupita kiasi, kwa sababu basi japo ningeongea naye niweze kumwelewesha na kumwelekeza namna gani ya kuweza kufanya haya mambo. Unajua huyu mtoto, mimi na baba yake kukaa mbalimbali wakati mwingi na mimi kuwa safarini ndiko kuliko mfanya yeye akaweza kufanya mambo anayoyaweza yeye na kuyaona kwamba yeye ndio mambo yenye akili timamu badala ya kusoma. Asijue kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakachoweza kumsaidia zaidi ya hii elimu. Na kuelewa unachokizungumza mama kabisa, lakini mimi nadhani uhuru uliopitiliza ndio ambao unawapelekea wao wanafunzi wanakuwa hivyo walivyokuwa. Lakini bado hujachelewa. Una nafasi moja ya kuweza kuzungumza na binti yako na ukaweza kumwelekeza katika masomo. Kitu anachotakiwa kukifanya ni kusoma kwa bidii na aelewe kwamba nguzo pekee ambayo itakayomtoa katika maisha ambayo aliyopo na anayoyataka ni masomo pekee.
Ndugu yangu, mbona wazazi wako wanakuja huku chuoni kila wakati? Ametoka baba yako, leo amekuja mama yako, yuko ofisini kwa Mr. Liam. Sijui ni nini kinachoendelea huko. Kwani mama yako amegombana tena na wewe ama kuna nini ambacho kimetokea? Kwa sababu usipoangalia vizuri Lara, huu mwaka wa kwako rafiki yangu. He, mwaka wa kwako huu. Yaani anza kubadili mienendo yako. Kwa ile sura niliyomwona mama yako aliyoshika nayo kwenye gari. Michelle, sijui hata nifanye nini. Yaani mama yangu ndo amekuja kuharibu kabisa. Kwa sababu amesema kama sisomi, hana kitu kingine kabisa cha kuweza kunisaidia zaidi ya kuja kuzungumza na walimu. Mimi naona kwa sasa kiukweli itabidi nisome. Nimepoteza muda mwingi sana katika mambo yasiyokuwa ya msingi. La sivyo mamangu ataniua. Na najua kabisa akishasimamia misimamo yake. Yaani sasa hivi hata ile pesa ndogo ambayo nilikuwa ninapewa nadhani sitopewa tena. Sasa utafanyaje? Mimi naona tu ufate kile wazazi wako wanachokuambia. Kwa sababu mwisho wa siku hakuna mtu yoyote hapa chuoni ambaye atakaye kusaidia. Wote tutakuwa marafiki zako. Lakini mwisho wa siku utabaki wewe na wazazi wako. Lara, wakati wako huu wa kuanza kujipanga upya. Wazazi uliokuwa nao ndo hao. Usianze kuwafanya wakaanza kukulimit kama mtoto mdogo. Maana yake ni kwamba utapoteza uhuru. Nipoteze uhuru mara ngapi? Uhuru wangu umeshachukuliwa. Sina chochote kilichobakia. Kiukweli, hapa nilipo ni kudra tu za Mwenyezi Mungu zitakazonitoa hapa nilipo. Yaani baba yangu ndo kabisa hataki kunisikia. Mama yangu ndo usiseme, ndo huyu ameshakuja. Mama yangu ni kizungumkuti, ni bora tu angekaa huku alikokuwa kuliko kuja huku. Yaani nimejiona mpumbavu. Ni bora hata babangu ambaye alikuwa ananipenda ningeendelea kuweza kujifanya mjinga kuliko nilivyojidai mjuaji, na sasa hivi nimempoteza kabisa. Hapana, mzazi atabaki kuwa tu mzazi. Unafikiri baba yako atakuwekea vinyongo? Hapana. Jenga tena imani dhidi yao waweze kukuamini.
Hivi Mishi, aliyekuambia ulete zawadi huku nyumbani ukamletea baba yako vipesa ni nani? Uliambiwa kwamba baba yako wale?
Si nilishakwambia sitaki kukiona kitu chochote kutoka mikononi mwako. Sasa ulishaondoka huku nyumbani. Unajidai unakuja hapa, unakuja kumuona baba yako. Kwani yuko jangwani hapa? Umesikia kupikwe? Hakuna mtu mwenye shida na hivyo vipesa vyako. Utapeleka huko unakokaa, kwa sababu hao ndio uliowaona wa maana sana, na sisi ukatuona ni wapuuzi, hatuna akili timamu. Umesikia we mtoto? Pindi ulipoamua kuondoka hapa nyumbani, ndo uliamua kutuacha sisi sote.
Mama, mimi sijui tatizo lako wewe ni nini. Baba hajalalamika hata kidogo, lakini anayelalamika sana ni wewe.
Mama, nimekuja kumwona baba yangu kama wewe hukutaka kuja mimi nije nikuone, lakini pia nimekuja kuongea na wewe. Mwambie yule rafiki yako asije akafikiri kwamba anaweza kanifanya vile anavyotaka yeye. Nitamharibia kazi, na pale anapofanyia kazi atafukuzwa, ijapokuwa amekaa miaka mingi. Asinichezee mimi kama mtoto mdogo, anipe nafasi yangu mimi niweze kufanya kazi. Umekuja kuniletea maneno kwamba rafiki yangu unafanya kazi kwake. Ni rafiki gani huyo unayefanya kazi kwake? Na unafikiri mimi naweza nikaendesha kichwa cha mtu kwamba sitaki hizo habari usije ukaniletee mimi. Huko uliko kaa huko ndiko nuksi ilipoanzia, na bado bado nakwambia watakuonyesha moto. Hujafanya kazi vizuri, utafanya kazi mpaka masikio yabanuke. Nimeshasema hapa nyumbani sitaki kukuona, nenda, nilikutoa sadaka. Mama, mimi sijui hicho unachokiwaza, lakini mimi nimeshakuja kumwona baba yangu na nimeridhika kwamba nimemwona baba yangu anaendelea vizuri. Hayo mambo mengine unayoyawaza, mimi nadhani sio makosa yangu mimi. Na kama hutotaka kumwambia huyo rafiki yako, basi utakuwa umempoteza pia rafiki mwenye kazi, kwa sababu pale mimi nitakuwa ni kama kijini chake, nitamnyosha na atajuta kunifahamu. Naitwa Mish Albert.
Jamani, umemwona jinsi ambavyo mama yake Lara alivyokuja pale chuoni na kuanza kuuliza kila mtu namna gani ambavyo anavyoishi na Lara? Yaani sikusita kumwambia yule mama ukweli. Imebidi nimwambie ukweli. Mtoto wake ana tabia mbaya na amekuwa akinyanyasa wanafunzi wengi sana. Amenyang'anya ndoto nyingi za wanafunzi wengi na amewaharibia maisha kwa kuwekea maksi ambazo sio za kwao. Hata wewe pia alijaribu kukuharibia maisha, lakini ulikuwa ni mwerevu kidogo, uliweza kujinasua katika mitego ambayo aliyokuwekea.
Ria, unajua mimi sitopoteza muda wangu kuweza kumzungumzia Lara. Lara katika maisha yangu mimi sio chochote. Na pia nikwambie kitu, unapokuwa unamzungumzia mtu kupita maelezo, ni kwamba unakuwa na obsession naye, kwamba huna kitu kingine cha kuweza kufanya zaidi ya kumzungumzia yeye. Mimi sidhani maisha yangu na ya Lara yanaendana ama yanafanana. Mama yake haikuwa jukumu lake kuja kuuliza mwanafunzi kwamba mwanaye anaendeleaje. Yeye anaijua tabia ya mwanaye.
Nilidhani nikikuletea habari hii Tanya utafurahi, lakini bado nayo imeonekana kwamba inakukasirisha. Basi nisamehe. Ninachokiwaza na unachokifikiria ni vitu viwili tofauti. Sitokuwa nakuletea tena habari za huyu Lara. Tanya, nisamehe. Usije ukaja ukanikimbia na kushindwa kunifundisha. Kwa sasa nimeshaanza kuyaona masomo ni marahisi na umekuwa ukinisaidia mimi na rafiki yangu, na sitaki kukupoteza tena. Nilifikiri labda nimefanya jambo jema, kumbe sikufanya jema.
Hapana, haiwezi kunisaidia katika kitu chochote. Lengo langu sio kuja kuharibu maisha ya watu ama kuja kurejesha ubaya ambao nilitendewa na adui. Lengo langu ni kuja kutimiza kile ambacho nilichokuja kukifanya ama nilichokuja kukifata katika chuo chetu ambacho ninachosoma. Ria, nadhani ni vizuri ukawa una mind your own business kuliko kuingia katika business za kila mtu. Itakusaidia hata wewe mwenyewe ubongo wako kupunguza mambo mengi na kuweza kufocus katika mambo yako. Mimi kwa kusema hayo ni kuache. Tafadhali mimi niwahi nyumbani.